Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Binadamu anapita katika steji mbalimbali katika kukua kwake, katika muda wa ujahili, muda ambao bado elimu yake ndogo, akili haijapevuka, ujana umemjaa, anajiona yeye jabari, yeye hodari, yeye mwenye nguvu, anakosa watu wengi bila kuhisi kama anawakosa. Na kila kikua na imani kimzidi na kitakarabu kwa Mola wake, anahisi makosa mangapi amefanya na kuwaghadhibisha watu na kuwakera na kuwadhulumu. Mengi anakumbuka, inabakia tena majuto na kuomba istighfar kwa wingi. Kwa hiyo binadamu ajijue kwamba yeye ni mpungufu siku zote, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anatueleza kwa kupigiwa mfano Abubakar Siddiq, lakini kwa kila mmoja anaambiwa kwamba tuwe wepesi wa kusamehe, tuwe wepesi wa kusamehe, kama ilivyokuja aya katika surati Nur, waliyafu waliyasfahu, basi na wasamehe na wasahau tena. Halafu tazama kauli nzito sana hii, mtu afikiri sana kwamba wakati anapomsamehe mtu halafu akasahau, sio akili akimwona anakumbuka yale aliyofanyiwa na yule mtu, la, asahau kabisa, afute kabisa katika buku lake, katika memori yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hampendi nyie Mwenyezi Mungu akughufirieni dhambi zenu, akusameheni? Alhali wallahu ghafurur rahim, mwingi wa maghfira na mwingi wa rehema. Sababu ikiwa hujasamehe ukafuta kabisa, itakuwa hujaghufiri, hujasamehe bado, hutapata Mwenyezi Mungu kukusamehe wewe. Kwa hivyo kama kwamba Mwenyezi Mungu ameweka sharti kwamba wewe ujaribu kusamehe watu ili na wewe upate kusamehewa makosa yako usiyojua uliyofanya miaka nenda miaka rudi. Hasa Mwenyezi Mungu akajalia akaona kughufiria wewe dhambi zako ukiwa moyo wako mlaini, ukiwa moyo wako mlaini, mwenye kupenda watu na kuwa na tabia njema, Mwenyezi Mungu atakusamehe na atajalia wale uliowakosa miaka iliyopita pia kusamehe. Rehema za Mwenyezi Mungu nyingi. Sisi daima tupo katika kudhani watu na watu wako katika kutudhania sisi kwa wema na kwa ubaya. Kwa hivyo Sheikh Sharawi hapa anatuambia rahimallahu man dhanna bina khairan wa ghafara Allahu liman qala fina ma laysa fina. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema rahimallahu man dhanna bina khairan wa ghafara Allahu liman qala fina ma laysa fina. Na haya maneno haya ni manake anamwombea dua wale watu, anaombea wale watu ambao daima wako katika kufikiria wema. Na wewe ukiwa mwema, watu wengi waliokuzunguka watakuwa wema kama wewe, na wengi watakuwa wanakuombea dua na kufikiria daima ni wema, hakai wakakufikiria vibaya kabisa. Kauli ya Imamu Abu Hanifa Nu'man, alikuwa akitoa sadaka daima na kumwomba Mwenyezi Mungu asimuoneshe uyub, yale makosa ya shekhe wake alikuwa akimsomesha yote katika mashekhe wake. Ya Rabbi nijalie hata kama na uyub na makosa fulani nisiyajue mimi, ili huyu mtu awe daima mwenye mtu wa fahari kwangu mie, mtu anastahili kuombewa dua, mtu anastahili kurehemewa na kusamehewa ikiwa amekosa. Kwa hivyo anaomba ili nini? Asipate kujua, kwa sababu akijua uovu wote alikuwa nao yule bwana, yule shekhe wake, itakuwa siku zote anampunguza katika hadhi yake, katika moyo wake, anakuwa yule mtu kapungua heshima katika moyo wake. Kwa hivyo siku zote kuwa na dhana njema wewe, na utafikiria watu wanakudhania wema, na unaombea dua rahimallahu. Anasema Sheikh Sharawi, muombee yule mwenye kukudhania wema, rahimallahu, Mwenyezi Mungu amrehemu, man dhanna bina khairan, wale ambao waliotufikiria sisi kuwa ni watu wema kwa mambo mema. Wa ghafara Allahu, na Mwenyezi Mungu aghufirie, liman qala fina, yeyote yule aliyesema kuhusu sisi, juu yetu sisi, aliyesema mambo ambayo ma laisa fina, mambo Na makosa ambayo hatunayo, wametusingizia wakatutaja kwa uovu, na hali sisi hatuna uovu ule. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aghufirie kwa wale waliosema kwa uzuri, Mwenyezi Mungu awarehemu. Kwa wale waliosema vibaya, Mwenyezi Mungu aghufirie dhambi zao. Yaani sisi nyoyoni mwetu hatujaweka undani wowote, na hii ni kitu kikubwa sana binadamu kufikia stage hii. Shetani hakuachi, anataka daima ukisikia fulani kakusema kasema hivi na hivi, utamtafuta uanze kumsema na uende ukatukana naye. Hivi ndio tulivyo binadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atutie nyoyo za imani, tuwe tunafikiria wema kwa wenzetu, hata ikiwa wanatukosa sisi tuwasamehe. Tuwe kama Hasan Basri aliposikia mtu fulani amemsema, alichukua kile alichokuwa nacho nyumbani ni chembe za tende katika sahani, akaambia nimesikia kwamba umenisema, yani umenitunikia thawabu peponi, kwa hivyo mimi sina kitu cha kukutunikia isipokuwa hii sahani ya tende ndio ninayomiliki, kwa sababu nastahiki kuliko hivi, kwa sababu wewe umenichumia thawabu kwa kunisema wewe katika maneno yako. Kwa hivyo haya maneno ya hikma sana, inshallah tuwe tunayafuata. Wallahu alam.